Yes, mtazamaji wa Manara TV, dakika 90 zimekamilika na kushoto kwangu ni shabiki wa mnyama Simba Sports Club ambaye ameshuhudia timu yake katika robo fainali ya kwanza kuruhusu goli moja kwa Waarabu. Kwa baada ya muda mrefu kupita, Waarabu hatimaye wanashinda kwa Mkapa. Shida iko wapi? Mnyama anapoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza naomba niseme kwamba hamna shida, mpira unadunda, mpira unadunda upande wa huku na upande wa pili, wa nyumbani na ugenini. Simba tumeonyesha mpira mkubwa sana sana. Kama umeangalia mpira vizuri, tume create chances, tume attack, tumefanya everything ambayo the book of football wants. We did everything which was wanted by the book of football, but the chances were not on our side. It's not on our side. And Al Ahly walipata bahati moja tu kwa sababu ya mistake ambayo ni human error. Wanacheza ni wanadamu, sio mashine, and they capitalized on that. Naomba niwape hongera kwanza Simba because they made too much effort. I saw the game, the whole 90 minutes. Very good game. Very good game. Simba wamepeleka moto ambao sijawahi kuona. Yaani moto kwamba wanajua kwamba huu una maana.
Kuna namna mwalimu amefeli kwenye kikosi chake siku ya leo.
Hapana. Hana namna ambayo mwalimu amefeli. Hana namna ambayo mwalimu amefeli.
Chances created zilikuwa nyingi sana, zimeshindwa kutumika.
Yes. Hata ndio ujue kwamba timu ya pili nayo inazuia. Simba ime create chances, timu ya pili inazuia. Sasa huwezi kulaumu kwamba tumetengeneza nafasi hawajafunga. Kuna kipa, kuna beki, wamezuia. Kwani kazi yao nini? Kazi yao ni kuzuia. Tumecheza mpira mzuri sana, lakini Al Ahly wamecapitalize kwenye human error yetu moja. And mimi kama mwana Simba I accept that, na ningeomba wana Simba wenzangu watambue kwamba
Imani yako pengine na kutuma mnaweza kujaribu ama kufanya kitu kikubwa katika mechi ya marudiano.
yes. Kabla ya hilo swali, tukifika kwao tunaweza tukageuza sarafu, shilingi ikaenda kwenye mwenge kabisa.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa, mpira unadunda, hana uchawi hapo. Umepigwa pasi, imepigwa pasi, imeruka huku, Mwambie Zimba kadereza, imepigwa cross, lakini kacheza, imeenda goli. Na kule ikitokea inakuwaje? Tumeshinda.
Lakini wanasema home advantage ni kubwa kuliko away advantage.
Yes. Everything without everything being constant. Simba anacheza mpira. Simba anacheza mpira na Al Ahly mpira wao.